Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mbunge wa Embakasi ya Kati Gathiru Mwangi ameomba viongozi kuunga mkono mswada wa tozo la asilimia 3 kwa wafanyikazi wote ili kufadhili ujenzi wa makazi ya bei nafuu. Akizungumza katika eneo la Embakasi wakati wa kutoa chakula cha msaada kwa zaidi ya wakazi 3,000, Mwangi amesema mswada huo utafaa Wakenya wengi ambao hawana ajira.
Wale watu wanaambiwa walipe ni wale watu wako na payslip, si wenye hawana. Kwa hivyo wakati hawa watu wananisaidia kusema ati tusilipe, ni hawa ndio wanaumia. Nataka niseme hivi, hii matajiri waache kudanganya maskini. Wakubali matajiri tulipe kodi. Kama chakula hii tumepeana leo ingetoka wapi kama hatungelipa kodi? Hawa watu wakaaji wa Embakasi Central wanagoja tuwapatie secondary school, wanagoja tuwapatie TTI, wanagoja tuwapatie barabara, wanagoja tuwapatie maji. Hiyo pesa itatoka wapi kama sio kwa ile kodi sisi wenyewe tutakatwa?
Leo nimefurahia kwa vile nimepata kilo 4 ya mchele, na kwa kusema ukweli tuko na njaa zaidi.
Watu wetu wanalala kwa manyumba ni njaa, hata wamegojeka sana juu ya kwanza wa vijana wameachana na mabibi juu ya njaa.
Na wakazi wa Karare, kaunti ya Marsabit, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuanza.